Kwamba kutokana na changamoto iliyokuwepo ya uhaba wa mbegu za mafuta na kupelekea kupanda kwa bei ya mafuta ya alizeti, tuliandaa mpango mkakati wa mkoa ambao ulilenga kuongeza maeneo ya kuzalisha alizeti, kuhamasisha matumizi ya mbegu bora ili kuongeza tija na kuongeza ubora wa mafuta kwa kuwajengea uwezo wa wasindikaji ili mafuta yatakayozalishwa yawe na ubora unaokubalika kwa soko la ndani pamoja na soko la nje ya mkoa. Juhudi za kuhamasisha wananchi kuzalisha alizeti zimekwisha fanyika kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, na wakulima wameonyesha mwitikio mkubwa sana. Pengine tu ni mwenendo wa hali ya hewa haukuwa mzuri kwenye msimu wa vuli. Hata hivyo, bado tuna matumaini makubwa kuwa wakulima watazitumia vizuri mvua za masika kulima alizeti. Niwaombe washiriki mzitumie fursa hizo kikamilifu na mjenge mtandao wa mawasiliano ili msaidiwe katika kupanua wigo wenu wa kibiashara. Uongozi wa mkoa unaamini kuwa mafunzo haya ni njia mwafaka ya kuleta tija zaidi katika juhudi za kuliletea taifa letu maendeleo ya haraka kulingana na fursa zilizopo hasa kwenye sekta ya viwanda, kilimo, biashara na maeneo mengine mengi tu. Tunatambua kuwa TBS inatekeleza majukumu yake kwa kushirikiana na wataalamu waliopo katika halmashauri zetu ili kurahisisha kufikisha huduma kwa wananchi. Hivyo nitoe wito kwa halmashauri zetu zote, tuna halmashauri 7 katika mkoa wa Manyara, kuendelea kutoa ushirikiano kwa TBS ili kuwahudumia wananchi wetu kwa ufanisi na kwa haraka.
Mafunzo haya, mgeni rasmi, ni maalum kwa maana kwamba mafunzo kama mafunzo TBS ni moja majukumu yetu, lakini haya ni maalum kwa sababu tunapoenda kufundisha kwa mfano wajasiriamali huwa tunachanganya watu wa sekta tofauti tofauti huko siku za nyuma, lakini tumejiongeza kwamba tuchukue watu wa sekta moja ili tunapofundishana wote tunaongea lugha moja. Na hii sekta tumezichagua kutokana na nchi ina mtazamo gani katika muktadha mzima wa ujenzi wa uchumi wa nchi. Kwa hiyo kwa sasa hivi sekta ambazo zimekuwa za mkakati, mojawapo ni sekta ya kilimo cha alizeti. Kwa hiyo sisi katika mpango kazi wetu kwa mwaka huu 2021-2022 tuna sekta tatu ambazo tutaenda kufundisha na matarajio yetu kufikia washiriki au wajasiriamali 1000. Hiyo ndio quite objective yetu. Kwa hiyo tumeanza kufundisha toka mwaka jana, tulishaenda Dodoma, kama unavyojua kwamba kanda ya kati pale wazalishaji wa alizeti ni wengi vile vile, Dodoma, Singida na Tabora. Tulienda kanda Nyanda Juu Kusini kwa maana ya Njombe, Songwe, Iringa na Mbeya. Tulienda Morogoro. Tulipata kuja hapa Manyara mwezi wa 6 kwa tarehe 24 pale kwenye ukumbi wa halmashauri. Na leo tumerudi tena kimkakati zaidi, kwa maana kwamba wakati fulani tunafundisha walio wengi. Sasa tuna watu ambao wameamua kushiriki kwa undani zaidi ili tuwatamie vizuri.
Kwa majina naitwa Juma Rashidi Mbaga. Mimi ni msindikaji wa mafuta ya mbegu ya alizeti. Mafunzo haya ya TBS tumeyapokea vizuri sana na naamini kabisa kwamba yatatusaidia kukuza kiwango na ubora wa mafuta yetu ya kula. Kiongezewa ushawishi na mafunzo kama haya, wasindikaji ambao ni wadogo wadogo, tukiwa tunaamini kwamba kupata TBS inawezekana, naamini kwamba watu wanaweza kujitoa na watu wakajaribu kufanya usajili huu.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.